Fitness. Showtime.
Ka facial fulani hivi.
Yes, mtazamaji wa Mafia Online TV, tunaendelea kukupa burudani. Hivi sasa ni burudani ya kimataifa, burudani ambayo bondia kutoka Tanga, lakini akiwa katika gym ya Mafia Boxing, namzungumzia Hussein Amiri Chaubaya maarufu kama Kalolo Amiri, atakwenda kutupa burudani tamu kwelikweli na bondia kutoka Afrika Kusini Nkosinathi Joyi. Na nikwambie tu kwamba raundi zitakuwa 8 katika uzito wa Super Bantam. Nani anakwenda kufanya vizuri? Raundi 8 zitazungumza. Ni boxer tu hapa, hakuna mbambamba wala kelele nyingi hapa, ni gloves zitazungumza.
Seconds out of the ring. Seconds out of the ring.
Majaji kazi yao ni moja tu bana. Fight nyingine ya kimataifa leo tumepata fight nyingi za kimataifa, takriban fight ya 5 hii ama buti ya 5 au ya 4 hii ya kimataifa.
Naam. Inawezekana kitu kama hicho. Kitu kama hicho.
Unazungumziaje hasa kijana mdogo huyu anapata experience ya kupata bondia kutoka nje ya mipaka ya Tanzania?
Of course kitu ambacho kinaweza kikampa ushindi Kalolo kwa huyu jamaa ni utulivu na spidi, kwa sababu niliona fight yake ya mwisho alicheza na Zubo. Huyu jamaa hana spidi ya hivyo, ni mtu ambaye kweli anatumia hesabu, lakini bado Kalolo ana advantage kubwa ya kushinda kama akichangamka kama hivi anavyofanya, aendelee kumbana na kumpiga kama hivyo.
Naona hapo amembana katika kona kuhakikisha kama anapata
Yeah. Oh, wow.
score, anafanya hivyo mapema sana.
Nice combination kutoka kwa Kalolo. Naam, kama hivyo. Yaani akiendelea kufanya hichi anachokifanya, lazima atapata matokeo mazuri.
Kasi ambayo ameanza nayo Kalolo Amiri.
Inapendeza. Njia nzuri ya kumdhibiti mpinzani wako ambao ni mrefu ni kuingia ndani. Kuingia ndani hii inamfanya anashindwa kuamua sehemu gani ya kujilinda, wapi nipige, wapi nishambulie, wapi nijilinde. Kwa hiyo jinsi ya kumdhibiti mpinzani wako ambaye ni mrefu, jaribu kuingia ndani, alafu tumia jabu yako vizuri. Jabu inamfanya anapata shida sana kukushambulia. Jabu inamfanya yeye hafeel comfortable kwenye kuingia. So kitu kizuri ambacho kinamfanya mtu mfupi kupigana na mtu mrefu ni kuingia ndani. Yani unazama mvunguni, unatumia jabu vizuri, unatumia uppercut vizuri. Zile uppercut na jabu ndo vitu ambavyo vinamfanya unamdhoofisha, tumbo linakuwa hili una nguvu, kwa sababu mtu mfupi sema ambao anapata sana kwenye kupambana na mtu mrefu ni humu kwenye mbavu na kwenye kidevu. Kwa hiyo ukitumia uppercut vizuri, uppercut ni moja ya silaha kubwa kwa mtu mfupi akiwa anapigana na mtu mrefu. Yeah.
All the way kutoka kwa Madiba kule Cape Town ndipo ambapo anatoka bondia Nkosinathi Joyi ambaye ana umri wa miaka 41. Leo anakutana na changamoto mpya kabisa, damu changa kabisa, Hussein Amiri Chaubaya maarufu kama Kalolo Amiri. Na hivyo ambavyo unaona, nikwambie tu kwamba Hussein Amiri ndio huyo ambaye amevaa track ya kijani la gloves za kijani, lakini pia Joyi ni huyo ambaye ana gloves nyeusi na track ya blue bahari ama tunaita light blue kwa lugha nyepesi. Lakini hadi hivi sasa kila mmoja anaendelea kuonesha mabavu yake, hususan mmoja anatumia experience, lakini mwingine anatumia maelekezo zaidi ya second wake. Na umeona kabisa katika kona kule unamuona second wa Hussein Amir ambaye ndi Kalolo Amir anamuita hivyo, wamekuwa wakimkumbusha kutokana na mtu ambaye anakutana naye ni mzito, ana fight takriban 29 huku michezo 19 akishinda kwa KO.
Kitu pekee ambacho ningependa kumwambia kama ningepata nafasi kumwambia akifanye Joyi angekuwa anatumia urefu wake vizuri sana, kwa sababu mpinzani wake ni mfupi. Kwa kama ni mfupi angekuwa anampa distance, then anatumia jabu yake kumshambulia. Hii ingemfanya asimsogelee karibu, kwa sababu jabu inamfanya mpinzani anakaa mbali na wewe. Na ukiangalia yeye ni mrefu, mikono yake ni mirefu. Kwa hiyo kama mikono yake ni mirefu, angekuwa anatumia jabu yake vizuri, angekuwa anampata mpinzani zaidi, angekuwa anapata point sana kwa mpinzani wake, na hii ingemchosha sana yeye, kwa sababu yeye ni mfupi. Kwa hiyo Kalolo, umeona jinsi anavyoingia ndani, anaingia ndani, anatoka, Anarusha jabu vizuri, lakini anafanya hizi jabu zinamfanya Joy ashindwe kushambulia.
Usiku huu tuko nao sio mwingine bali Mustafa Tol, lakini vile vile naye Lucas Mitra Steven kutoka Karigo Hotel, bila kumsahau Ali kutokea Connection, ambapo yeye ni CEO kutoka
Kwa hiyo kama ingekuwa yuko vizuri kwenye jabu zake angemchocha sana Kalolo. Kalolo anaonekana anajua jinsi ya kumdhibiti Joy kutokana na urefu wake. Yeye ni mrefu, kwa hiyo yeye kama ni mrefu, mimi niingie ndani vizuri, nitumie jabu yangu ili nisiweze kumpa nafasi ya kunishambulia mimi.
Wasaidizi ulingo, wasaidizi kutoka ulingoni, seconds out of the ring, round number 2.
Na ndicho ambacho anakifanya Kalolo.
Raundi ya pili hiyo, Kalolo Amiri dhidi ya Nkosinathi Joyi kutoka Afrika Kusini. Hapa ni uzoefu na exposure ndo vitu ambavyo tunakwenda kuviona. Mtazamaji wa Mafia Online TV, kama huja subscribe na endelea kukusira kukukumbusha kuwa subscribe, like, comment na share kile ambacho tunafanya. Comment yako ni muhimu sana kwa sababu inaweza kutupa tija na manufaa kesho, kesho kutwa katika mabadiliko ya hichi ambacho tunakifanya hapa. Niko na wataalamu kwa ajili ya kuweza kukupa udadavuzi wa kile ambacho tunakifanya hapa. Niko na Leila Macho, bondia wa ngumi za kulipwa ambaye pia anatoka kwenye upande wa wanawake, na mtaalamu wa uchambuzi wa masumbwi ambaye ni Abubakar bin Adili. Na nikwambie tu bado fight ni mbichi, raundi ya pili kabisa. Kalolo Amiri amekuwa akitupa ngumi kuelekea kwa mpinzani wake.
Ya, nimeona uppercut ambayo ni nzuri sana kwake. Ya, kwa sababu ukiangalia uppercut ambayo anaitumia ni ndio silaha yake kubwa, kwa sababu mpinzani wake ni mrefu. Kwa hiyo hii uppercut hii itamfanya mpinzani wake asimkaribie karibu. Ndio maana unaona kabisa kitu ambacho anakihofia sana huyu Joy ni uppercut, kwa sababu anaamini muda wote inaweza ikatokea uppercut ambayo inaweza ikamfanya akalala. Uppercut ni ngumi ambayo ni hatari sana kwenye fight. Muda wote inaweza kukulaza chini, na ndio ndicho ambacho nakiona. Joy yuko makini sana kwa sababu anamuona mpinzani wake anaingia ndani vizuri, anarusha jabu zake, afu ana silaha kubwa ambayo anatumia ni right. Anatumia jab jab jab, alafu anaweka uppercut. Ndio.
Leila, ukitazama wote wamekuwa wakijilinda sana na wakati wanashambulia wanashambulia kwa kupokezana.
Of course wakati wanashambulia wanashambulia kwa kupokezana, lakini kama mimi ningekuwa kwenye kona ya Kalolo, wakati anarudi kwa wakati wa mapumziko, ningemshauri apige sana body punches, kwa sababu fight yake ya mwisho niliyoiona kwa Zubo huyu jamaa, ya fight yake ya mwisho niliona kwa huyu jamaa kutoka kwa Zubo ilikuwa kilichomfanya mpaka akaacha ilikuwa ni body punch.
Ndio hizo ambazo wanazopiga sasa hivi.
Alipiga body punch nzuri sana mpaka akashindwa kuendelea.
Ndio.
Kwa hiyo anaonekana na udhaifu kwa namna fulani au nyingine katika sehemu yake ya tumbo, yani pumzi inakuwa inashuka kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nafikiri ndicho kitu anachokifanya Kalolo.
Anajaribu kumtafuta ili aweze kumaliza fight, lakini bado Joy ameendelea kuwa imara hasa kwenye kujilinda zaidi.
Of course kashaona mpinzani wake anapiga sana body shot. Kwa hiyo zile body shot zake anazopiga kama hapa kati, kama ile left hook inaokuja juu, lazima ataweka gadi. Anaona kabisa hapa kuna kinachofuata ni kudhalilika. Kwa hiyo lazima ajilinde.
Kinachofuata ni kuzalilika, kwa hiyo lazima ajilinde. Utamu wa masumbwi ndio huyo bana, kijana mdogo akimuonesha uhodari kwamba pengine enzi zilikuwa hizo, hivi sasa kuna mabadiliko makubwa.
Round one five out Kalolo Amiri,
Second wakiwa tayari kwa ajili ya kuweza kuwapa mawaidha mbalimbali. Raundi ya pili imemalizika hiyo.
Hii raundi ya pili ni raundi ambayo ni raundi ambayo imekuwa dominated kwa Kalolo.
We do have boxing match on 8 rounds ongoing.
Kalolo amechukua pointi zake kadhaa hapa, na kama unavyoangalia hii ni jab ambayo iliingia, lakini umeona jab anapiga jab na right nzuri sana zinaingia, na kuna jab moja niliona hiyo hapo na jab na right ambazo ziliingia zote mbili kwa pamoja.
Na ningependa kuwakumbusha kwamba kama unahitaji kukodisha ukumbi, inawezekana kwa ajili ya boxing, unaweza ukafanya hivyo na ukapatiwa huduma zote ambazo unaweza kuzipata usiku huu, ikiwepo viungo, kila kitu, na wewe unaweza kulipa watu wako pia kuenjoy boxing ukiwa tu unakodia, lakini pia vyote unavipata humu ndani.
Ya, hii inaonekana ni jinsi gani hii round imekuwa ni bora sana kwake. Kwa hiyo hii inatakiwa aendeleze vile vile ambavyo alimaliza, na jinsi kila ambavyo round inaendelea kuendelea, yeye inabidi aongeze jitihada, kwa sababu kama anataka kumaliza hii fight basi afanye ile combination left hook right hook, tena tumia hapa kati kwa wingi.
Napenda kuomba uwepo Katuru Bright Company Limited ambao ni wauzaji wa spare pale Ubungo. Seconds out of the ring, seconds out of the ring. We're going into round number 3.
Hii itamfanya mpinzani wake azidi kudhoofika na itamfanya yeye amalize pambano mapema sana.
Ya, ndugu mpenzi mtazamaji wa Mafia TV, huyu aliyevaa track za blue na nyeupe. Oh! Oh! Inaweza ikawa ni technical knockout nyingine.
Tunayoiona hii ambayo imetusurprise ghafla kama ile iliyopita. Oh!
Ni ngumi ya jicho ile. Ni punch ambayo imeenda kwenye jicho ile. One punch, one goal. Unaiona hapa. Ni punch ambayo imemfanya kakaa chini. Hebu tuangalie ilikuwaje hii punch. Hii punch ilikuwa ni jabu ambayo ilienda moja kwa moja kwenye jicho. Ni jabu ambayo ilienda moja kwa moja kwenye jicho ambayo inamfanya aisikilizie. Yeah. Hii ni KO moja ya KO nzuri sana kwake. Raundi ya tatu KO inapendeza sana. Mtoto mdogo, bwana mdogo, damu inachemka, anamkalisha mtu mzima, umri umeenda, lakini boxing bana, boxing haina umri. Boxing inataka maarifa, akili na mahesabu mengi sana. Kwa hiyo haijalishi una umri gani, haijalishi wewe ni una uzoefu gani, lakini ukikutana na mtu ambaye kapika ana mahesabu mengi ya box, anajua tekniki za kufight, hii inaweza kukalisha kwa lolote, hata kama wewe ni una umri gani. Boxing haina umri. Boxing ni maarifa, boxing ni akili, boxing ni mahesabu.
Boxing ni mahesabu. Huyo ni Bin Adili. Tumsikilize MC Wasiwasi Mabulambo baada ya technical knockout Kalolo Amiri.
Asante DJ. Mpinzani aliinama akasema kama singeli ndio hii sitaki tena, shazoea kwa ito mie. Haya, we do have the results as you already seen it yourself. It was in the third round and the fight had to be stopped. Only 31 seconds had gone after the opponent could not continue with the fight and the referee had to stop it. Hence the technical knockout. And your winner from the red corner, Kalolo Amiri.
Kila mtu amekubali na ameonyesha namna alivyokubali baada ya kupiga makofi kwa kutawadhwa kuwa bingwa ama mshindi wa faiti hii Kalolo Amiri ama Hussein Amiri Chaubaya alipiga ngumi ambayo ilimpotezea mwelekeo na kuona do nikiendelea yanaweza akawa mengine hapa, na kuamua kuwa kwa leo naomba nirudi South Africa nikiwa nimekubali kushindwa, maana nitakuwa si mshindani.
Of course ilikuwa ni punch na nafikiri ni punch ya jicho iliyomletea inside affect ilomfanya asiendelee.
Pambano linalofuata, pambano hili pia ni pambano la raundi 8, uzani wa super bantam, wazungu wenyewe wanakuambia super bantam weight, ambapo referee wa pambano hili sio mwingine bali ni Ali Bakari Champion.
Tumsikilize Wasiwasi Mwabulambo.
Judge namba 1 ni Hussein Pazi, judge namba 2 sio mwingine bali ni Omari Yazidu.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.